Kutokana na msanii Diamond Platnumz kuwa ni mmoja kati ya wasanii ambao wanafanya vizuri hapa Tanzania, lakini barani Afrika na kwingineko, inaweza ikawa rahisi kwake yeye kuweza kupata akaunti yake pindi tu zinapodukuliwa. Tunafahamu kwamba akaunti ya Diamond Platnumz ya YouTube iliweza kudukuliwa mapema leo hii, lakini kutokana na jitihada ambazo yeye mwenyewe amezifanya na watu wake wa karibu wameweza kuirudisha akaunti hii hapa. So imechukua muda mfupi sana kwa mzee baba Diamond Platnumz kuweza kuirudisha tena akaunti hiyo mikononi mwake. Tunafahamu ni akaunti ambayo ndiyo anaitumia katika kufanya kazi zake za muziki, na kupitia akaunti hii hapo bana, Diamond Platnumz ameweza kuingiza pesa nyingi sana kutokana na kupata matangazo mbalimbali, lakini pia kupata zile revenue za mtandao wa YouTube. Tunafahamu kwamba this time nowadays akaunti yako ya YouTube inaweza kupatia pesa nyingi sana sana sana, kama ambavyo wewe mwenyewe utaweza kujipromote na vitu kama hivyo. Tumeweza kuona akaunti za wasanii wengi zikidukuliwa. Mara nyingi sana imekuwa ni ngumu kwa sababu watu wengi sana wanashindwa kurudisha akaunti hizo, na hii inatokana na watu wengi sana kutokujua njia sahihi za kufanya. Huenda kwa Diamond kuweza kudukuliwa na kuweza kurudisha mapema, huenda design kama mwamba aliweza kushtuka issue ambayo inaendelea mapema. Sijajua nini ambacho kilitokea, lakini ndivyo hivyo ambavyo ilikuwa. Na nadhani pia issue ni watu wengi sana hawakuweza kuistukia, na huenda ni wachache sana ambao wameweza kuistukia na kujua kwamba kumbe akaunti ya mzee baba iliweza kuhakiwa. So na Diamond mwenyewe pia hakuweza kutusanua kupitia akaunti zake zingine kama ambavyo wanafanya wasanii wengine, kwa sababu hivi karibuni tuliweza kuona akaunti ya Instagram ya mwanadada na mwanamuziki kutokea hapa Tanzania Nandy iliweza kudukuliwa and stuff like that, na ikachukua muda kama wa siku mbili tatu hivi kuweza kuipata. Lakini pia kuna wasanii kama Mabeste akaunti yake iliweza kudukuliwa some days, lakini pia msanii kama Richard Mavoko na wengine wengi pia. Lakini kwa Harmonize pia akaunti yake ya YouTube kuna kipindi iliweza kudukuliwa. So hivyo ndivyo ambavyo inakuwa kwa Diamond. Pia imekuwa ni rahisi sana kwake kuipata kutokana na watu wake ambao wanamzunguka, kutokana na IT ambao wanawatumia kwenye kazi hizi hapa. So imekuwa rahisi kwake kuweza kuipata akaunti yake baada tu ya kujua kuna mwamba fulani hivi ambaye hajulikani na ameweza kuidukua. Ndio mambo ambayo yanamhusu mzee baba Diamond Platnumz baada ya kudukuliwa akaunti yake. Mimi naitwa Charles Michael, unaweza niita SOKOLO, Sokolo Brand CO kutoka Bina Online TV. Mpaka wakati mwingine, bye bye. Kama bado hujasubscribe channel yetu, fanya kusubscribe right now mzee wangu. Ai.